Haya mambo ya mandoa ndoa haya yanasababisha ndio sababu ya migogoro mingi sana kwenye ndoa, migogoro mingi. Na ofisi ya mufti ni ofisi ya dini na inashughulikia na masala haya ya ndoa haya, ndio eh? Ni kweli jamani, lakini tufahamu kwamba ofisi ya mufti pale ipo pale, taasisi ile juu ama ipo chini ya sheria ya dini ya Kiislamu. Tutengeneze basi sasa, inabidi sasa dini tuipe nafasi yake, watu waanze kufundishwa, waone katika kuiendea taasisi ya ndoa nani hasa mwenye maamuzi ya kuamua nani aingie kwenye ndoa, nani asiingie kwenye ndoa na anaingia vipi. Elimu hiyo tukiizarai kwa hatuwapi watoto wetu, hatuisomeshi tangu chini, tukaja tu tukawasikiliza, baba mimi nitakaoa, mwanangu ushamuona atakaoa, haya mimi nitafanya harusi, haya akatoe mahari haya hapa. Unaona mapenzi ya kumpa mahari ndiye akaoe, au unaona wewe mapenzi kumkubalia tu alete mwanamume wake alokushamuona huko aje amuoe, hujamsaidia huyo mtoto. Unatakiwa tangu mapema uanze kumtayarisha aone yeye nafasi yake ni ipi kuamua jambo la ndoa. Nini inaanzia ndani ya nyumba, au sio? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul ani ra'iya, kila mmoja ni mchunga na atakwenda kuulizwa mbele Mwenyezi Mungu juu ya kile ambacho alipaswa akichunge vizuri. Suala la upungufu na ukosefu wa maadili mitaani huku mpaka ikapelekea migogoro mbalimbali, tatizo ni la malezi. Tatizo la nini? La malezi. Kwamba vipi? Baba kuna majukumu alipaswa ayafanye kwa mkewe, lakini pia kuna majukumu alipaswa ayafanye kwa wanawe. Yeye ndio mfalme kingi wa nyumba ile na familia ile pale. Lakini pia mama kuna majukumu alipaswa ayafanywe kwa mumewe, lakini pia kuna majukumu alipaswa ayafanywe kwa wale wanawe, kama ni katika majukumu yake ya kushughulikia familia ile pale. Kilichotokea ni ukwepaji na kuacha kuwajibika kwa hizi haya maeneo haya. Mama hawajibiki katika eneo lake, baba hawajibiki katika eneo lake, inakuwa watu wamekuwa kama ni wanyama walioachiwa fantashiru, kila mmoja anaelekea upande wake. Saa hizi nafasi kubwa inayochukuliwa na wanaume katika uwajibikaji kutafuta kijio pekee, au sio? Swala mama na hicho kijio wengine wanakwepa, au sio? Lakini kile hakitoshi, kuna kijio cha roho cha imani. Itakiwa baba lazima ahakikishe kwamba mama kamjaza imani, watoto wamejazwa imani. Labda anamjaza mimba, naambiwa hilo lafanyika, au sio? Baada ya mtoto kupatikana kuzaliwa, hakuna chengine kinachofuata katika kumtayarisha mtoto ule. Kwa hiyo kukwepa kuwajibika kwa baba, kukwepa kuwajibika kwa mama imepelekea hawa watoto ikawa kama ni wanyama walioachiwa, hawana mtu wa kuwadhibiti, mchunga hayupo. Na hii ndiyo siri ya kufanya saa hizi ikawa hawa watoto wote wafanya watakalo, kwa sababu wanajua hawana vidhibiti vya aina yoyote. Kwa hiyo kina baba ndio sisi tunao wajibu wa kujua kwamba Mwenyezi Mungu atakwenda kutuuliza juu ya dhamana tulizonazo kwa wake zetu, dhamana tulizonazo kwa watoto wetu. Tuwajibikeni jamani, na kuwajibika si kutafuta chakula cha kula kwenye familia yako. Uwajibikaji wengine ni kuwachunga wale wote ambao wamo ndani ya dhamana yetu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotujalia. Migogoro itakuwa ipo, lakini sisi tutafanya juhudi na mbinu kuona migogoro hii haileti maafa na jamii inaendelea kuishi kwa salama. Na naomba nianze na hapo kwanza. Haya, nikija katika yale ambayo yamezungumzwa hapa, mbona tunaona haya mambo ya mandoa ndoa haya yanasababisha ndio sababu ya migogoro mingi sana kwenye ndoa, migogoro mingi. Na ofisi ya mufti ni ofisi ya dini na inashughulikia na masala haya ya ndoa haya, ndio eh? Ni kweli jamani, lakini tufahamu kwamba ofisi ya mufti pale ipo pale, taasisi ile juu ama ipo chini ya sheria ya dini ya Kiislamu. Na tukumbuke Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anaulizwa, hebu tuambie nini maana ya Uislamu na Jibril, nini maana ya imani, nini maana ya ihsani, tayari. Lakini vile vile anaulizwa, haya tuambie nini maana ya kiyama, nini kiyama, lini kitatokea, tuambie angalau dalili zake. Alizungumza katika dalili zake, sitaki nisome hadithi kufupisha muda. Antalidal amma rabbataha wa antara alkhufata al'alata al'aurata ri'a ashata yatatawaluna fil bunyan. Dalili hizo, au sio? Itafika muda uko mbele, au sio?
Mama atamzaa kijakazi wake, kwamba sasa mama baba watatiwa ujamu na mtoto wao mwenyewe, kwamba itakuwa anamwabudu, anamuogopa, anamfuata atakaye. Migogoro itakuwa ipo, lakini sisi tutafanya juhudi na mbinu kuona migogoro hii haileti maafa na jamii inaendelea kuishi kwa salama na amani.